Kulingana na Mohamed Sagar ambaye ni kakake mkubwa, Abdul Hakim amekuwa akikabiliwa na kesi ambayo ilifaa kutolewa hukumu yake ifikapo Disemba tarehe 8. Abdul Hakim aliyekuwa na mwanaye wa miaka 5 hapo jana katika eneo la Mlango wa Papa alilazimishwa kuingia kwenye gari ambayo inadaiwa kuwa ya maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi.
Kwa mazoezi kitu saa 11 hadi saa 12. Ilipokuwa saa 12 na break training na haja zangu nyumbani, nakutana na wife nyumbani, anaambia simu zako zinalia na mamako anakupigia simu, mke wake anakupigia simu, ndugu yako amechukuliwa, ametekwa nyara. Ndo tukaanza ninio kwenda kujulia, tukija Abdullah alikuwa katika Honda, anamshukisha, alikuwa na mtoto wake na mtoto wa jirani, anamshukisha mtoto wa jirani hapo kona ya hiyo Kuze, baina ya Kuze na Mlango wa Papa msikitini. Kwa hiyo atakwenda kuswali yeye na mtoto wake ili ashukishe yule mtoto atoka naye madrasa. Yule jamaa akaja pale wakamvuta yule Abdul hata bila kumsalimia wala kumwambia, yani ile politely, oi shuka, tutataka kuzungumza naye ama tutataka kitu yote la.
Visa vya watu kutekwa hususan kaunti ya Mombasa vimezidi kushuhudiwa huku baadhi wakiripotiwa kurudi na wengine kupotezwa.
This is the 22nd case in this year alone. In a nutshell, what we are saying, 3 cases in a month of abductions are happening unreported. And remember, hizi ni zile ambazo zinakuwa reported. Kuna zile unreported, like for example, hizo for the 2 boys. The family, I don't know what they feel. Maybe they even fear of coming out to come and report. And there are many others. You're talking of Garissa, Mandera. People are disappearing left, right, and center. This can't happen. And then
Kwa sasa familia haijui aliko mtoto wao licha juhudi za kupiga ripoti kwa vituo vya polisi jijini Mombasa.
Kila kipande. Ndugu yangu amepanga upande wake, mimi nimezunguka mpaka poti ndani, kila sehemu.
Station zote,
Station zote mpaka Kijipwa. Na wote hawajaliona hilo gari wala hawajui ya watu. Lakini la ajabu kuna mabegi kule ATPU, mabegi ya wageni. Hilo ndo la ajabu. Kwa hivyo watueleze vizuri.
Serikali inaombwa kuweka wazi visa hivi ambavyo vinaonekana kushamiri hususan kwa Waislamu.
Kwa sababu gani? Sheria gani? Ni haki gani? Hii itakuwa ni aibu ya ulimwengu mzima. Kwa nini serikali ya Kenya tuwe sampuli hii sisi? Tuwe hatuna haki? Tuwe sisi twaonewa, sisi twadhulumiwa na hatuna mtetezi wa kutusaidia. Sisi tutatiwa makura, tutatiwa makura tu, tutakaunga mafoleni.
Na kila siku ni pwani tu.
Na kila siku sisi twaonewa, wana wetu wengi wamepotezwa, wana wetu wengi wameuliwa. Kwani sisi hatusikii uchungu? Tusikia uchungu. Na serikali nyamaze, isiseme chochote. Kwa hiyo sisi wazazi sote tuna machungu.
Lani vikali lile tukio ambalo limeweza kutokea jana, kwa sababu kwanza ni unprocedural, pili ni unconstitutional. If mtu ako na makosa, the best we know you can do ni kumarrest, kumpeleka kotini ili tujue haki inaweza kutendeka vipi. Lakini kwa ule mwendo ama ile tabia walioifanya jana, ni ya wazi ya kuwa kuna impunity of the highest level in this country. And the second thing ni kwamba people operate vile wanavyotaka wao kulingana na vile wanaona kuwa ni sawa wao kufanya. There was a clear video showing of the car ya kuonesha registration yake. There is a clear video kuonyesha wale wanaume ambao walikuwa wanamchukua Abdul Hakim. So it is high time and chance for the authority to tell us who are these people. Because now there is no justification ya kusema hatujui nani. It is very clear. Registration inaonyesha vizuri, the make of the car inaonyesha vizuri, the time was very open during daylight. Kwa hivyo it is high time our president to intervene in this issue and let us know who are these people. It cannot be just disappearing in the thin air. Gari yatembea barabarani, we have CCTV, which is our taxpayers' money. They were installed with our money. So if those CCTVs are working, let us know hiyo gari imeenda wapi, kafika wapi.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Binti Omar Said.